Bwana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club siku ya leo wametangaza kuachana na kocha wao Robertihno Brazil huyu. Niko na mchambuzi mmoja mahiri kweli kweli, Pierre. Pierre, kwanza mambo vipi bwana?
Bwana, safi kabisa, habari yako?
Uko fresh mwanangu?
Niko fresh kabisa, Mungu ni mwema.
Bwana, habari iliyopo kwa sasa ni Robertihno ameondoshwa kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani Simba Sports Club wamefanya maamuzi sahihi kumuondosha Robertihno?
Simba Sports Club kwa kupoteza game ya kwanza kwenye ligi, nafikiri kumfukuza mwalimu ni wamekurupuka kiasi, kwa sababu kuna wakati Scolari alisema timu ikishinda wanaosifiwa ni timu nzima, timu ikifungwa anayepewa lawama ni mwalimu. Kwa hiyo kwa Simba kumfukuza mwalimu ni wamekurupuka, na ni matokeo ya mchezo mmoja tu kapoteza. Katika game za ligi alizoziongoza Oliveira, game 18 kapata ushindi mechi 15, katoa sare 2 na kapoteza moja tu, hii ya Young Africans kwa kupoteza goli 5-1. Hapo walimu siku ya leo Jumanne wameweza kumuondoa kwenye kuiongoza timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo unaona tu amechukua maamuzi ya haraka sana kumuondoa mwalimu. Yeah.
Kuna tumesikia baadhi ya mashabiki wakilalamika kweli kweli kuhusiana na kocha tangu mwanzo. Wanasema kocha wa viungo alikuwa ni tatizo na ndiye amesababisha Robertihno kufukuzwa. Unadhani kweli haya maneno ni sahihi?
Kocha wa viungo ni sahihi, hiyo ndio itakiwa kuondoka kwa sababu fitness ya wachezaji wengi wa Simba Sports iko chini. Ukitazama ule mchezo wa juzi wa Young Africans na Simba, half time kuna baadhi ya wachezaji tayari wa Simba walishashika magoti kama wamechoka. Na mwendo ambao waliingia nao Yanga kipindi cha pili ni kukimbia na nini, kwa fitness yao iko chini sana. Kina Sadio Kanouté, Chama, unaona Miquissone anaingia lakini bado naye ni mzito. Yote haya yanachagizwa na mwalimu wa viungo katika kuwapa fitness wachezaji. Kwa hiyo yale yote ni matokeo ya mwalimu wa viungo kutokuwa vizuri, na timu inashindwa, inakuwa nzito, wachezaji wengi ni wazito, wengi ni wale wale wanatumika, na wengi wana michezo mingi sana kwa Simba. Kwa hiyo sasa inapelekea uzito wa kwenye maamuzi na uzito wa mwili, hawezi kufanya matokeo mazuri. Mpaka unaona wanafunga goli 5-1 na tayari mwalimu wao amekushaondosha kwa sababu ya mwalimu wa viungo, tuseme hivyo.
Bwana, tunaweza tukasema kwamba Young Africans ndio wamesababisha kocha kufukuzwa au ni performance ya klabu ya Simba?
Young Africans wamesababisha kwa sababu wao ndio wamepeleka kichapo ambacho leo Oliveira tuko naye. Lakini mwalimu hufukuzwa kwa series ya matokeo mabovu. Ndio maana nasema mara kwanza Simba amekurupuka kumfukuza mwalimu. Kocha hufukuzwa kwa series ya matokeo mabovu. Huyu Oliveira ana matokeo mabovu kwenye hii game moja tu. Lakini huko nyuma timu haichezi yes, lakini matokeo yanapatikana. Na Simba kabla game ya jana walikuwa wako on top of the league, ya game ya juzi walikuwa wako on top of the league kwa mchezo mmoja nyuma. Lakini unaona tu game moja tayari pap, leo mwalimu hayupo. Kwa hiyo ni kukurupuka, na Simba walitakiwa kuchukua time, bado Oliveira anaweza kuisaidia timu. Ukizingatia tayari wana players ambao wengi umri umesogea, wana players ambao wameshatumika muda mrefu kwenye kikosi, wanahitaji labda kupatikana wengine au hivi mbavu zote mbili ya kulia na kushoto, Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Kapombe washacheza muda mrefu sana, afu ni wale wale frequent players, ni wale wale, waenda wanachoka. Kwa hiyo walihitaji kuvuta time na kuona wanafanya nini zaidi kupata matokeo bora kwenye mechi zinazofuata, kwa kumfukuza mwalimu haraka haraka namna hii.
Wengi walisema kwamba Mgunda aje. Mgunda achukue nafasi ya Robertihno. Kwa upande wako nadhani Mgunda alikuwa ni sahihi. Kwa sasa Simba Sports Club wako chini ya Daniel Cadena akisaidiana na Suleiman Matola. Unadhani Mgunda alikuwa na nafasi ya kuingia pale kuchukua nafasi ya Robertihno?
Mgunda ndo mwalimu aliyekuwepo kabla ya Robertihno, na Mgunda ndo aliyepeleka timu kwenye hatua ya makundi Champions League kama ninakumbuka vizuri. Pale Januari akaichukua timu Robertihno Oliveira kutoka Vipers. Kwa Mgunda alikuwa ana chance ya kuweza kuifanya timu ikarudi kwenye hali nzuri, kwa sababu alishakuwa nayo mara kwanza na ilifanya vizuri tayari. Pia ana imani na mashabiki, mashabiki walishakuwa wameweka imani kwake. Kwa Juma Mgunda alikuwa na nafasi ya kufanya vizuri sana kama atapewa tena timu, players anawafaa kurudisha timu kwake akisaidiana na Suleiman Matola ambaye yuko Simba muda mrefu kidogo. Lakini kumweka huyu msaidizi na Matola bado stories zitabaki kuwa ni zile zile, lakini nafikiri pia wachezaji nao wana hamu na Na Mgunda. Inawezekana pia mwalimu kuondoka, players sometimes wanayo hizo stories za chini chini kwamba mwalimu tucheze vibaya na nini tukafungwe ili aondoke na nini. Kwa sababu nasikia pia hata tano za mara ya kwanza Simba Yanga walifungwa, players wa Yanga nao walikuwa na kutokuelewana kwa viongozi wa Yanga. Kwa kuna stories zingine ziko nyuma kabla ya mchezo hujaanza na baada ya mchezo kuisha, lakini kwa Simba kumweka Juma Mgunda ingekuwa sahihi wakitafuta mwalimu ambaye wao wanataka kwa viwango vyao, lakini Juma Mgunda angeweza kuwafaa kwa wakati huu.
Mpaka sasa unasema kwamba Simba Sports Club wamekurupuka kumuondosha Robertihno. Unadhani Simba Sports Club walitakiwa kuendelea kubaki na Robertihno?
Ilibidi aendelee kubaki. Robertihno huyu tayari ashatuletea Kibu Dennis, kaitwa mpaka timu ya taifa, anacheza na taifa linamtegemea yeye, saizi ni hazina katika wachezaji wetu ambao tunao. Bado aliendelea kuwafanya wachezaji wengine wanakuja, lakini pia wangempa nafasi hata ya kumaliza msimu, kwa sababu ameingia katikati ya msimu na ameanza msimu hata hujaumaliza ameondoka. Wangempa nafasi ya kuona msimu mzima complete anaofanyaje. Wangempa nafasi pia ya usajili ili tuone anaweza kufanya kitu gani. Wampe nafasi yeye amalize, aanze msimu na kumaliza msimu akiwa na maingizo yake na kila kitu cha kwake. Hapo sasa ndo anaweza kupata nafasi ya kumuondoa kocha endapo atakuwa na series ya matokeo mabovu. Na zingatia nimesema mwalimu hufukuzwa kwa series ya matokeo mabovu, sio matokeo tu ya game moja kisa tu utani wa jadi ambao tunao na nini unamuondoa mwalimu hivi ghafla ghafla. Inaweza ikaja ikawa shida zaidi. Game inayofuata ni na Namungo. Namungo nao sio kitaratibu, utasikia habari yao itakuja. Lakini naona Simba kule walikurupuka kumuondoa mwalimu, na angeendelea kubaki, angezidi kumpa nguvu na kumtafutia vijana ambao wanafaa zaidi kwa ajili ya timu ya Simba Sports Club. Lakini Simba bado wanahitaji mwalimu ambaye huyu Robertihno angebaki kuitengeneza timu vizuri.
Bado na imani na Robertihno.
Robertihno bado nina imani naye, na hata ukisikiza interview zake ni mwalimu ambaye baada ya game anapenda kusifia wachezaji wake, kuwapa nguvu, kuwapa ari. Wale ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi anawapa nafasi, wanacheza. Japo stori za nyuma ni nyingi sana, Robertihno atoke, atoke, aende, lakini timu inacheza inapata matokeo, japo sio kwa percent ambayo mashabiki wanataka, kwa sababu shabiki tunajuaga, shabiki waga hakosi goli, shabiki yeye ndo anajua kudaka kuliko makipa wote. Kwa shabiki akikukaa sana kwenye akili unaipoteza timu. Wenzetu Ulaya tunaona kabisa walimu wanapoteza michezo mingi mpaka baadaye wanaondoka kabisa, ni unaona mwalimu kweli anastahili aende. Yaani kila mmoja anaona kweli anastahili aende. Lakini kwa matokeo tu haya ya kufungwa na Yanga, wala sioni kama ni sababu kubwa. Na sasa mpira umekuwa, tuko kule kwenye zile zama za zamani kwamba ukifungwa tu na Yanga basi wote they have to go. Sio hivyo. Sio hivyo, mpira umebadilika sasa hivi, soka limebadilika. Tunatakiwa tujipe time na walimu ambao tunao. Huyo Robertihno ndo aliifunga Simba, aliifunga Yanga goli 2-0. Pale sio alimwambiaje, sio angeenda, sio angebaki. Kwa stories zilikuwa hivyo. Robertihno alichukua, aliwapa Simba ubingwa wa Community Shield kule Tanga kwa kuwafunga wao wa Yanga. Leo game moja tu tayari Robertihno anatakiwa kuondoka. Kwa hiyo unaona Simba walifanya maamuzi ya haraka sana kumuondoa mwalimu.
Vipi kwa kocha wa viungo ambaye ameondoshwa pia? Unadhani pia alikuwa sahihi?
Huyu ndo sasa alitakiwa kupa nguvu players wote in terms of fitness. Ukiangalia mazoezi ambayo wanafanya viungo wakati wa mechi ile before game kuanza na huko ndani kwenye gym zao, mwalimu wa viungo anatakiwa kuhakikisha wachezaji wote wanamaliza dakika 90 wakiwa na hali ya mchezo. Lakini Simba Sports unaona kabisa ni nguvu yao inaenda unaona kabisa players wengi wa saizi wakifika dakika 70 tayari morali inakata, nguvu inapungua, kina Chama wa mwendo tena hawana, Sadio Kanouté naye hivyo hivyo, Mzamiru anaingia, lakini yani kwenye in terms of fitness Simba wamepoteza kitu fulani. Hata yeye mwenyewe unaona mwalimu, kwa mfano mwalimu wa Yanga wa viungo aliondoka, unaona mzuka wake hata akiwa na wakati wa game players wanaelewana nao, lakini huyu ambaye huyu wa Simba Sports Club wa viungo bado yuko chini sana, hali yake imekuwa chini sana. Kwa Simba wataka kupata mtu mwingine wa viungo waone wanafanyaje hapo kwenye fitness ya wachezaji, kwa sababu hata Miquissone karudi bado viungo, fitness yake haijakaa sawa sawa, na ni mwalimu wa fitness, sio yeye tena kumlaumu.